Tunafahamu Asina the Bright inawezekana na gari yake, au sio? Furajia na gari yake, lakini A-Boy pia na gari yake, lakini pia inawezekana wafahamu kazi ya rejeta ndani ya ile gari lao ama gari yao.
Yeah. Na tutajua vitu vingi sana, tutazungumza nao vitu vingi sana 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 kwa faida ya wewe ambaye aidha una gari ya bosi pia, maana kuna hizo cases tunakutana nazo kwamba alikuwa anatoka Mbagala nenda Kibiti, gari imezima, engine imenoki, sijui ni na nini. Inawezekana pengine hakuwa tuna utunzaji mzuri wa rejeta yake kwa Kiswahili, kwa hiyo vikasababisha vitu vingine visiende sawa. Kwa hiyo tukaote ni kwamba tukaribishe sana Mr. Karibu.
Asante sana, asante sana.
Tukufahamu kwa uchache ni Mr.
Ndio.
anaitwa nani, lakini pia nafasi yako pale SR Radiators.
Kama nani? Okay, mimi kwa jina naitwa Salehe Ali Bwata, ni mkurugenzi wa kampuni ya SR Radiator iliyopo Dar es Salaam, maeneo ya Buguruni Rozana.
Yeah.
SR tunashughulika na utengenezaji wa rejeta, intercooler pamoja na oil cooler katika usafishaji na uzibaji na mambo mengine.
Sure.
Kama wiki iliyopita tulikuja kuelezea jinsi ya uongezaji wa njia katika rejeta. Maana ya njia ni nini? Kwamba gari lazima iwe na njia nyingi katika upande wa rejeta, na njia zinasaidia kuhusu kupoza injini yako kwa wakati. Ni tofauti na inapokuwa nje na kuja na njia ndogo, na zile njia ndogo, maana nje kule nje inakuwa ni sehemu nchi ambazo zenye baridi. Sasa ukiangalia na rejeta nayo kwa ndogo, kwa sababu mazingira kule ni baridi, injini ipate moto kwa ajili kuweza kuendana na hali ya hewa ya kule ya baridi Ulaya, lakini kwetu tayari ni joto. Kwa hiyo gari inakuja tunaitumia hapa ni used, lakini ilikuwa ni special itengenezwa kwa ajili ya nje. Kwa hiyo mazingira hapa tutaka tuiboreshe iwe nzuri na ifanye kazi kwa vizuri na kwa wakati, ikae kwa muda mrefu. Ndio SR ndo tumebebea hapo katika cooling system. Tuna uwezo wa kuongeza njia, kufanya mzunguko wa maji kuwa mkubwa na gari yako ikapoa vizuri na injini yako ikakaa kwa muda mrefu.
Moja ya swala ambayo nilikutana nalo kwa mara ya kwanza kusikiza product zenu, mtu akauliza kwamba hivi endapo rejeta itakuwa na tatizo lolote, yani iwe tayari lolote ghafla tu, inaweza kusababisha ajali kwenye gari mtu akiwa barabarani?
Yeah. Haiwezi kusababisha ajali, ila ikitokea tatizo itasababisha injini yako kuwa na tatizo, na ndio maana kuna dashboard pale mbele unaposhika steering, ipo sehemu kuna temperature na kuonyesha kwamba ikitokea tatizo basi kuna temperature na kuonyesha kwamba kuna problem katika injini yako, lakini upande wa cooling system.
Sure. Okay.
Sawa. Leo bana ni kama imefika penyewe, unajua kwa sababu kama ambavyo mara kwanza nilisema kwamba vijana wengi wana magari ama wana dream kuwa na magari, na sio vijana tu, watu wote naweza nikasema hivyo.
Sure.
Lakini kuna tatizo la mimi naweza kuwa na gari lakini sijui chochote kuhusiana, yani zaidi tu kujua kwamba kudrive na leseni yangu, nimekuwa na pesa, nimeenda kununua gari, imeisha hiyo.
Yeah. Mafuta yameisha. Yeah.
Nachojua mimi nitacheki tu kwamba ina mafuta yamepungua pale, ina sijui nini na nini. Hivyo inakuwa nimemaliza, sawa eh? Kwa kwenye swala la rejeta na kuangalia kwamba kwa sababu rejeta ina ujirani sana na engine.
Na injini.
Kwa hiyo ni kitu fulani kikubwa sana kwenye gari, na gari pia engine ni kama ubongo, sijui niseme kwenye gari au sijui moyo na vitu vingine. Kwa hiyo sasa hapo labda tuangalie kwa upande mwingine.
Ni kweli.
Hivi sababu za msingi ambazo mlikaa au ulikaa ukasema kwamba gari kubwa, gari inakuwa na matatizo mengi sana, umeelewa?
Yeah.
Kwa nini tu ilikuwa rejeta peke yake na isingekuwa kitu kingine?
Yeah.
Hilo jibu ni sahihi kwa sababu hata ukichukua katika binadamu tunasema kwamba maji ndio hai, na sisi tunasema kwamba rejeta ndio moyo wa injini yako.
Yes.
Kwa hiyo tumejaribu kuongea kwa sababu elimu ya upande wa rejeta, upande wa cooling system bado haijaingia kwa Watanzania wengi, kwa sababu wengi tumezoea hata ukiwa na gari lako unaona service unasema ni oil filter, diesel filter ndio service tumezoea, lakini upande wa rejeta umesaulika.
Yeah.
Kwa hiyo sisi SR tukasema hapana, ifike wakati japo utatumia oil yako hata iwe na kiwango gani, lakini mwisho wa siku maji ndio uhai katika. Kwa hiyo kwenye rejeta tunasema kwamba rejeta ndio kitu cha kwanza katika injini yako, lakini service haikumbukwi. Na ukizingatia kama hapo walivyosema, wengi wanatumia magari, lakini mbele pale unaona pana show kwenye gari.
Okay.
Ile vitundutundu mtu anaona kama ni urembo, lakini ile ndio pua ambayo inaopumulia ile rejeta kuweza kuchukua hewa fresh kuingiza ndani kupoza ile injini yako kwa kutumia ile maji yanayokuwa kwenye rejeta pale mbele.
Okay. Mimi mpaka niwaze kwamba natakiwa nipeleke gari ama rejeta yangu kwa ajili ya kufanya marekebisho, ni lazima nione gari inachemsha.
Yeah.
Ni wakati gani sahihi ambao mimi natakiwa tu niseme kwamba kwanza nicheki tu rejeta, nipeleke gari labda ikachekiwe rejeta peke yake?
Wakati ndo tunaposema kwamba inafika kipindi, kwa mfano kama sasa hivi, ndio maana tunajaribu kuelezea sana, kuna tatizo limejitokeza sasa hivi kuhusu gari nyingi zinazokuja hizi baada ya miaka 10 zinakuja zenye tenki zinakuwa ni za plastiki.
Yeah.
Baada ya miaka 10 ya nyuma Ilikopo rejeta zote zinazokuja ilikopo ni tenki ni shaba na rejeta yenyewe inakuwa koa tunaita ni shaba. Kwa hizo kopo ziko strong sana, tofauti na sasa hivi unakuta katika rejeta zinazokuja nyingi katika magari, iwe gari ndogo iwe gari kubwa, unakuta rejeta yenyewe ile koa katikati iko strong, ila ile tank funiko yake ya juu inakuwa ni plastic. Sasa tatizo linaanzia hapo. Na unaona hata ukipita barabarani unakuta gari nyingi unakuta zinachemsha ama na hivi, ni tatizo kubwa sana.
Yeah.
Sasa ulikopo watu hawana ujuzi wa kuziba zile plastic kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo SNDR sisi ndio tunafikia hatua kufanya mabadiliko kutoa plastic na tunaweka aluminium. Kwa hiyo inakuwa tenki kwa inakuwa aluminium na tenki inakuwa aluminium. Kwa hiyo inakuwa rejeta yako iko strong. Watu kasema hapana, hii elimu kwa sababu kuna kwenye mitandao mingine tunajaribu tunaona elimu hii imefikia kwa watu wengi sana, kila mtu anakuja kuona kweli kumbe kuna umuhimu wa kutokea tatizo kuweka tenki ya aluminium. Tukasema hapana, tufike pia kwenye vyombo kama hivi vya kama Radio Kiss FM inatambulika mikoani sana, tupitishe elimu hii kwa Tanzania.
Yeah. Yeah. Sure. Okay. Moja ya posti zenu kwenye page yenu ya Instagram mmesisitiza watu kwamba wasitupe rejeta kwa matatizo mbalimbali.
Rejeta. Yeah.
Kwa nini?
Tena hilo jibu ndo la msingi sana, kwa sababu hili ni tatizo ambalo katika rejeta kuna vifaa viko vitatu pale ambao rejeta yenyewe inabeba tenki ya juu, tunasema kuna tenki ya juu na tenki ya chini.
Sure.
Na kuna ile utumbo wa katikati tunaita ni koa. Tenki ya juu imebeba hose pipe ya maji ya moto na tenki ya chini imebeba hose pipe ya maji ya kupoa. Kwa hiyo hapo sasa unafikia kipindi mtu anaona rejeta inavuja, anaihukumu rejeta yake kwamba rejeta yangu imekufa inavuja, anaenda kununua mpya, anaona hii imekufa. Ndio tunasema hapana, usihukumu rejeta yako, fika SNDR rejeta, kwa sababu unaweza ukatoka kununua rejeta yote complete, kumbe kilichokufa ni kifaa kimoja. Sisi tukija tunakitoa kile kidogo tu, ambao katika vitu vitatu tunabadilisha tenki nyingine, rejeta yako imekuwa iko safi na imekuwa unaweza tena kuitumia kwa kipindi kirefu. Watu wanasema kwamba usitupe rejeta yako, fika SNDR, tutakupa elimu ya kutosha. Rejeta itupwi, rejeta kuihudumia tu. Kwa mfano kama wenzetu nchi jirani Kenya, sehemu nyingine hawatupi rejeta.
Atupe rejeta.
Na pia mtu hana ile kawaida kununua rejeta mara kwa mara, ni kuihudumia kwa wakati.
Okay. Na kuna level ambazo ikifikia rejeta kwamba hii busted na haina hata matibabu tuitupe.
Inafikia iwe sengine unaweza kuta imepata ajali, ajali yake imefikia kipindi imepiga katika ile koa, finsi zile zimejikunja sana, hiyo unaweza ukatupa.
Yeah.
Lakini kwa kuitupa rejeta, kama unasimama ndani ya SNDR kwa kufuatilia, una rejeta itupwi. Rejeta haitupwi, rejeta ina uwezo wa kufuatiliwa tu na ikasimama vizuri, ila tu kingine tu kinachokuja kubezi zaidi hapo kwamba mfumo tunaweza tukatoa mfumo wa Ulaya tukaweka mfumo wa Afrika au mfumo wa Tanzania, hapo utakuwa sasa umeiokoa, umeipa huduma nzuri injini yako, sababu tunaongeza njia. Unajua maana ya njia ni sawa unavyoona hata barabara inapokuwa na njia mbili au njia tatu inakuwa na jamu, ukiweka tano sita jamu inapungua.
Pungua.
Kwa hiyo unapoongeza njia, maji yanapopata moto kutoka katika injini yanakimbia kuja kwenye rejeta, yanakuta feni pale, ndio yanavuta upepo kutoka kwenye show kuja kama ni kwenye kondesa au intercooler kuingia katika rejeta, na ule upepo kuhifadhiwa katika fan guard kwa ajili ya kupoza yale maji yanayopita katika zile tube pale kwenye fins. Kwa hiyo sasa unakuta kukiwa na njia ndogo, maji yanapokuja kwa wingi yashapata moto, yanafika pale anakuta sasa anakuwa na jamu, anaenda slow. Utambue kule injini inafanya kazi, ile slow yanashindwa kurudi kwa wakati. Ukiweka njia nyingi atakuja kwa wakati na atarudi kwa wakati. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba kikubwa ukiwa na rejeta gari yako, kwa mfano kama unavyokuta mikoani, kuna kesi tulizipata sisi mikoani ambao matrekta
Yeah.
Yeah.
watu wanashindwa kufanya kazi kwa masaa 24, unakuta anafikia kipindi anasimamisha trekta yake asema inachemsha ipoe, au majenereta. Lakini unakuja kuona kabisa kwamba ule mfumo ulikuwa ni mfumo ambao ni wa Ulaya. Kwa sababu unakuta kwenye rejeta imewekwa njia ndogo, lakini bado pana thermostat au umewekwa fan automatic. Lakini huku kwetu kazi zetu si mtu anataka kufanya, unaweka zako kazi yake, unaona kwa nini trekta ifikie ule muda wako. Kwa hiyo tunasema hapana, ukiweka njia nyingi kutoka njia mbili, kama trekta nyingi zina njia mbili mpaka tatu, ukiweka njia tano, wewe dereva ndo atakayechoka, lakini sio injini muda wote.
Okay.